Miaka 12 sasa, Martha Mwalukuku, mama mwenye watoto watatu na mwenye umri wa makamo kutoka kijiji cha Mkwachunyi huko Voi, kaunti ya Taita Taveta, amekuwa akiugua ugonjwa wa kuvimba ini ambao umemlemaza hasa wakati huu ambapo wahudumu wa afya wamegoma. Keith Simiyu alizuru nyumbani kwa mwanamke huyo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Leo unapomtazama Martha unaweza kuwa na fikra kuwa ni mjamzito, ila baada ya kunieleza hali anayoipitia ndio ninafahamu hali yake anayosema kuwa ni ugonjwa wa kuvimba ini ulioanza punde alipopata ujauzito wake wa tatu.
Shida hii ilinianza mwaka wa 2008. Wakati huo nilikuwa sijajua kama kuna kitu. Lakini nilipofika nikapata ujauzito wa mtoto wangu wa tatu. Hapo ndo nilianza kuona maumivu, kuhisi maumivu. Kama mzazi nilikuwa nimebeba mimba ya tatu. Ya kwanza, ya pili sikusikia hivyo. Lakini ya tatu nikaanza kusikia tofauti na kama vile wamama wanasikia kawaida.
Martha anazidi kutueleza kuwa mgomo wa wahudumu wa afya umesababisha hali yake kudorora zaidi licha ya kutafuta matibabu katika hospitali kadhaa zikiwemo Likoni na Coast General Mombasa. Hali kadhalika alilazimika kutafuta matibabu katika hospitali za nchi ya jirani ya Tanzania, ila hajapata afueni, akizidi kusubiria upasuaji ambao hajui utafanywa lini.
Sasa hapo ndipo nilipopata ushauri kwa rafiki yangu mwingine ambaye alikuwa pia anafanya na huduma ya health. Nikaniambia siku hizi watu hawakai, ni vizuri ukisikia vibaya uanze matibabu mapema. Nikashindwa mimba miezi miwili na nusu, nitaanza kliniki vipi? Lakini nilikuwa nasikia vibaya sana, nasikia unyonge, sina nguvu, roho inanienda mbio. Nikafikiria ni kama kawaida, lakini niliona si kawaida hiyo. Nikaenda nikapiga picha. Sasa nilipopiga picha ndio daktari akasema kuna kitu kama uvimbe unatokezea mkono wa huku unakuja hivyo. Lakini hiyo si shida. Nilipolegesha majibu kule Likoni, wakaniambia kuanzia saa hizi kliniki yako saa hii haiko hapa, tutakutuma kule Coast General. Nilipoenda kule Coast General, nilipopimwa daktari akaniambia kuanzia saa hizi wewe si ile antenatal ya kawaida, wewe hautakuja kliniki ya mama ya kawaida, itabidi uende ile kliniki ya high risk.
Aidha, Samson Makuku mumewe Martha na Junior Ezekiel mwanao wa pili wameweka wazi kuwa Martha amepitia mengi sana kwa miaka 12 ambapo amekuwa akitafuta matibabu.
Huu ugonjwa tumekaa na muda mrefu bibi yangu, na tumejaribu vile tunavyoweza kushughulika huku na huku kuchanga pesa bibi yangu asaidike, lakini mpaka saa hii. Sasa nilikuwa naomba kama nitaweza kupata mfadhili yote aweza kumsupport kidogo, aende kupata matibabu, aendelee matibabu.
Martha anasema kuwa kwa sasa kuna kazi ambazo hawezi kufanya mwenyewe ila kwa kusaidiwa. Hata kulala ni tatizo kubwa sana kwake.
Haya si maumbile yangu. Kama ilikuwa maumbile yangu ningesema nimezoea, lakini sasa si maumbile yangu. Maana kitu cha kwanza uzito, kuna ule uzito wa tumbo. Hata ukiniambia sasa niiname kuinuka ni shida kwangu, ni shida. Hata mahali unaenda labda kwa mfano maybe umeenda kama kanisani unaona haya, mahali watu wanataka kupiga magoti, inabidi unaangalia wenzako unasimama. Kitu cha kwanza kuna ule uzito wa mwili. Alafu kama kazi nzito nzito siwezi kufanya, kuinama kazi nzito nzito siwezi kabisa.
Kwa sasa familia hii ina matumaini kuwa wahudumu wa afya tarejea kazini ili Martha aweze kupata matibabu anayohitaji licha ya kuwa pesa zinazohitajika ni nyingi mno. Keith Simiyu, Runinga ya Citizen, kutoka eneo la Mkwachuni, kaunti ya Taita.